إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, nashukuru sana kupata fursa hii adhimu ya kuweza kutoa mada katika mkutano huu wa kihistoria, mkutano wa pili wa Tanzania Halal Business Summit, ikiwa na mada ya Halal Supply Chain, mnyororo wa halali, ethics, maadili yanayoongoza mnyororo huo, challenges, changamoto ambazo zinapatikana ndani yake, na solutions na ufafanuzi au solutions nini Kiswahili? Utatuzi na utatuzi wa changamoto hizo. Ndugu zangu, mimi naitwa Shams Elmi, ni katibu mkuu wa taasisi ya The Nurain Islamic Foundation, lakini vile vile ni mjumbe katika Auqaf, taasisi ya Auqaf Tanzania, na ni mjumbe katika Hayatul Ulama Almuslimin, jopo la wanachuoni wa Kiislamu Tanzania. Lakini vile vile ni trainer, coach, na vile vile ni mshauri katika masuala yanayohusiana na mambo ya kijamii kwa ujumla. Kwa sasa hivi tunatoa ushauri bure, lakini baada ya muda tutakuwa wa malipo. Kwa hiyo kama mtu anahitaji ushauri. Mada ambayo nitaizungumzia kusema kweli, nazungumzia halal katika mtazamo wa Kiislamu, na nikizungumzia huu mnyororo wa halali. Na kwa mtazamo wangu nahisi kwamba ni maudhui muhimu hususan kwetu sisi kama Waislamu kuweza kufahamu, kwa sababu tunapozungumzia halali tunazungumzia ibada, tuzungumzie biashara, tunazungumzia ibada. Tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yaliyokuwa ni halali na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Sasa tukiyaonyesha na biashara inakuwa ni faida mara mbili, lakini ukweli tunazungumzia ibada ambayo kila Muislamu anatakiwa kuifanya. Tuhame. Quran imezungumzia, wote tunafahamu kisa cha Nabii Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba akamweka peponi yeye na Hawa. Qur'an inasema waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mke wako peponi katika bustani. Wakula minha ragadan, kuleni katika bustani hiyo bila wasiwasi wa aina yote, yani chochote mnachokiona nyinyi kuleni bila tatizo lolote na popote mnapotaka, lakini wala taqraba hadhihi shajara, msiusogelee mti huu, msile katika mti huu. Kwa sababu gani? Mtakuwa miongoni mwa watu ambao wameingia katika dhulma. Kosa la mwanzo kabisa kufanywa na sisi wanadamu ni kosa la kula haramu. Na hii hapa inaonyesha umuhimu wa mada hii ambayo tunaizungumza na mkutano huu kwa ujumla, kwamba kosa la mwanzo lililofanywa na Adam, na ndiyo kosa lililosababishwa Adam na Hawa wakafukuzwa kutoka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikuwa kosa jingine zaidi ya kosa la kula, kosa la kuingia katika haramu, kuacha halali nyingi ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa, wenyewe wakakimbilia katika haramu. Of course waliingiaje katika haramu? Tunafahamu kwamba Iblis, sheitani, alikuja na media yake na matangazo yake ya biashara, tena kwa kujidai kweli kweli na kuwapa justification nyingi tu. Ukila katika mti huu utapata ufalme wa kudumu, ukila katika mti huu hutokufa, ukila katika mti huu, na Mwenyezi Mungu anasema wadallahuma bighururin. Tena shetani akiwaeleza anafanya na mbwembwe zake za kuwavutia waende kula ile haram, na kweli wakadanganyika na shetani, wakaenda wakala haram, na hatimaye wakaingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa baada ya kutubu, na Mwenyezi Mungu akawafukuza kutoka peponi na wakaja ardhini. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa la kwanza kufanywa na wanadamu. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunapozungumzia mtazamo wa Uislamu kuhusiana na dini tukufu ya Kiislamu, Uislamu ni dini ambayo inatawala maisha yote ya mwanadamu, ya Muislamu. Sisi Waislamu sasa hivi kuna baadhi ya sehemu tunasema ni Waislamu, lakini kuna baadhi nyingine tunasema huku bwana hakuna Uislamu. Sio kweli. Uislamu, mfumo wako wote wa maisha unatawaliwa na Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya iliyopo katika surati Al-Baqara aya 208, mtairudia, nimeandika kwa Kiarabu tu, yani kwa Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, siingie nusu nusu. Sichague eneo unaweza kufanyia kazi kwamba naweza kufanya Kiislamu, lingine nitaishi bila Kiislamu, la. Lakini Mwenyezi Mungu akatutahadharisha na kosa ambalo lilifanywa na baba yetu Adam, akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shaitani. Shaitani siku zote hatumuoni, anatuachia nyayo zake tunazifuata. Na ndio maana atakuwa na nafasi kubwa ya kutukana siku ya Kiyama kwamba uliniona mimi nimekuambia uingie katika riba, umeniona mimi, bali anakuachia nyayo zake utazifuata na hatimaye unaingia katika haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema wala msifuate nyayo za shetani, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Tuendelee mbele. Tunapozungumzia halal katika Uislamu, ainisho lake kwa wepesi kabisa ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha, hicho ni halal. Na haram maana yake ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekiharamisha. Utavijuaje? Ni lazima usome, ni lazima ufuatilie. Na hapa nadhani wazungumzaji waliotangulia wamegusia swala la kuwa na elimu inayohusiana na halali na haramu katika Uislamu. Tuendelee kidogo mbele. Aidha, Qur'an imekuja na mafundisho yanayotufahamisha nini maana ya halali ambayo tunaizungumzia. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Baqara aya 168, ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni vyote vilivyoko ardhini, halalan, ambavyo ni halali, tayyiban, vilivyokuwa vizuri. Akatukumbusha tena, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shaitani, kwani hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa. Hapa kuna mazingatio makubwa sana ndugu zangu Waislamu na wote ambao wamehudhuria, ambao tunaona jinsi gani halali ilivyokuwa inafuatiliwa na shetani kututoa katika halali kutupeleka katika haramu. Pamoja na wingi wa halali na uchache wa vitu vya haramu, lakini bado shetani atakufuata, atakuonyesha kwamba vile ambavyo ni vya halali, yani kutoa katika halali unayoifanya akakuhamasisha uingie katika haramu. Kwa sababu gani? Anajua atakufikisha katika lengo lake la kukutoa katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mwenyezi Mungu katika halalan tayyiban alikuwa na makusudio yake. Halali ni vitu ambavyo vimehalalishwa, lakini tayyiban wanachuoni wa Kiislamu wamezungumzia kwa mapana sana. Tayyiban maana yake ni kila kitu kilichokuwa kisafi, kilichokuwa kizuri. Aya nyingine tukiendelea mbele inafasiri zaidi aya hiyo niliyotanguliza. Mwenyezi Mungu anasema yahillu lahum at-tayyibat, Mwenyezi Mungu amehalalishia vitu vizuri, amehalalisha halali, tayyibati, vitu vizuri visivyokuwa vichafu, vilivyotengenezwa vizuri kwa uangalifu wa hali ya juu, na amewaharamishia vitu vichafu. Sasa wanachuoni hapa wamezungumza kwa mapana, muda uruhusu kuingia sana, lakini wamezungumza kwa mapana sana kuhusiana na vitu vichafu ni vitu vya aina gani. Na hapa ndio tunapata vitu vinavyoitwa safi na salama. Kwa hiyo katika halali industry, katika hii tasnia ya masuala ya halali, hatuangalii halali tu kwa maana ya sheria ya dini inasemaje, lakini tunaangalia vile vile tayyiban, vimetengenezwa vipi. Inaweza kuwa kitu ni halali lakini kimetengenezwa kwa njia ya uchafu, kimechanganyika na uchafu, pale ule uhalali unaondoka. Kwa hiyo usafi na usalama wa kitu, wa bidhaa, una umuhimu mkubwa kuliko ule uhalali wa bidhaa yenyewe saa nyingine, kama ambavyo tutakuja kuona huko mbele inshallah. Kwa hiyo hapa tunazungumzia swala la ufanisi. Na dini yetu tukufu ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, karne 14 zilizopita imelizungumzia hili kwa uwazi kabisa. Hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inahusiana na mkutano wetu huu wa leo na halal industry. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amefaradhisha wema katika kila kitu, na hapa ihsani imetumika kama quality.
Fa idha qataltum, mnapokuwa mnawachinja wanyama, mnaua wanyama, fa ahsinu alqitla, basi chinjeni kwa quality, chinjeni vizuri. Wa idha dhabahtum, na mnapochinja wanyama, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri katika kuchinja, chinjeni vizuri. Waliyahidda ahadukum shafaratahu, mmoja wenu anoe vizuri kisu chake anapotaka kuchinja. Waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe mnyama anataka kumchinja. Kwa hapo utakuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imezungumzia quality, kufanya kitu kwa ufanisi, lakini imezungumzia rahma. Unapotaka kuchinja, chinje mnyama, noa kisu chako vizuri, mstareheshe mnyama. Mstareheshe maana yake nini? Yaani asihisi yale maumivu. Kama ni kisu kikali kipite moja kwa moja. Na hapo wanachuoni wakazungumzia uhalali wa nyama zinazochinjwa kwa sio kwa zinazochinjwa, lakini mnyama anayechinjwa kabla ya kuchinjwa akapitishwa katika umeme, katika shock ya umeme. Europe huwezi kuchinja tu mnyama moja kwa moja, wanasema wenyewe wana huruma sana kwa wanyama, kwa hiyo ni lazima kwanza apoteze fahamu. Akishapoteza fahamu anatoka ndo anachinjwa. Kwa hiyo wanachuoni wamelizungumzia kwa kina sana, kusema kama ni huruma kwa wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita ashazungumzia hadithi ya kuonea huruma wanyama. Sasa wanachuoni wakaja na fatwa kwamba kama kuku au mbuzi akapita katika shoki ya umeme ikamlewesha tu, halafu akatoka akachinjwa, hiyo ni halali kuliwa. Lakini kama akapita katika shoki ya umeme akafa moja kwa moja, hiyo ni haramu, hata kama atatoka pale atachinjwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa tuviangalie kwa kina na tuangalie dini tukufu ya Kiislamu inasemaje katika masuala hayo. Ndugu zangu, haram way, na ndugu zetu wametoa, wanasema kongamano hili ni kwa ajili ili tuweze kuishi katika njia na mfumo uliokuwa ni wa kihalali. Hadithi muhimu sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kuna mtu yutilu safar, amesafiri kwa muda mrefu sana. Ashghatha aghbar, amechafuka na mavumbi kwa sababu ya shida ya safari. Yamuddu yadahu ila samaa, lakini ananyoosha mikono yake juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema ya Rab, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu. Wa mat'amuhu haram, lakini chakula chake alichokula ni haram. Wa mashrabuhu haram, kinywaji chake alichokunywa ni haram. Wa malbasuhu haram, na nguo zake alizovaa zimetokana na haram. Wa ghudhiya bil haram, na hata safari yake yote imekuwa financed na vyanzo haram. Mtume anasema fa anna yustajabu lahu, mtu huyu atajibiwa vipi na Mwenyezi Mungu ikiwa kila kitu katika maisha yake kimekuwa finance, kimekuwa ni haram, atajibiwa vipi? Hapa ndugu zangu, inabidi tusimame vizuri tunapozungumzia Halal Summit, tunapozungumzia halali, sisi kama Waislamu tujiulize mara nyingi sana kwamba je, hatuwezi kuingia katika hii hadithi? Kwa sababu huu ni mnyororo wa haram uliozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia chakula, kinywaji, mavazi, safari yako yenyewe, vyanzo vyake vyote vimetokana na haramu. Mwenyezi Mungu atakuangalia vipi? Atapokeaje dua yako? Hawezi kupokea. Kwa maana ipi? Kwa sababu umetoka kabisa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio umuhimu wa mkutano huu na umuhimu wa hii halal industry katika nchi yetu ya Tanzania kuweza kuifahamu ili tuweze kutoka katika hali hiyo ambayo tulikuwa nayo. Ndio maana tunasema living the halal way. Hii imezungumziwa, twende kwenye slide inayofuata na ndugu yangu Salum. Sintairudia sana, lakini hizi tu ni asilimia. Halal financing ndio imechukua asilimia kubwa sana katika halal industry. Halal food inafuatia kwa asilimia 31.4. Halal fashion amezungumzia, halal tourism, halal media, pharmaceuticals, cosmetics na mambo mengine. Hizi ni maeneo 7 ambayo taasisi ya Dinar Standard imeweka kwamba haya ndio maeneo ambayo halal industry inaingia. Lakini mimi nisimame kidogo katika halal fashion ameigusia ndugu yangu vizuri, jazakallahu khair. Halal tourism. Nchi yetu sisi ina vivutio vingi sana vya watalii. Takriban katika nchi za Afrika, Tanzania katika nchi za ni katika top countries ambazo tunaongoza kwa vivutio vya utalii. Lakini tunashindwa Na baadhi ya nchi inawezekana kwa sababu ya kutokuwa na halal tourism. Tunafahamu kwamba Sheikh Salum amezungumzia nchi ambazo zinatoa watu wanatafuta bidhaa halali, wengi wanatoka Gulf countries. Mimi na marafiki zangu wengi sana ambao wanakwenda Ethiopia, na nilipokuwa nikiwauliza wanasema Ethiopia halal tourism imeshika kasi sana. Wamefanikiwa kuweza kutengeneza mahoteli, yani system, ule mfumo mzima kuanzia unapofikia hotelini, sehemu ambazo unazitembelea wewe na familia yako, vitu ambavyo mtakwenda kuviona, vyote vinahusiana na masuala ya halal. Sasa wengi sana watu kutoka Gulf wanakwenda Ethiopia, wakati sisi tuna uwezo mkubwa wa kuwavuta Tanzania, lakini anapokuja hapa anapata tabu sana ya hali iliyopo, kwa sababu ni mchanganyiko, hakuna hizo bidhaa halali, hakuna huu mtiririko wa halali katika masuala ya kuanzia hoteli, sehemu anazokwenda kutembelea yeye na familia yake na vitu vinginevyo. Kwa hiyo inatukosesha watalii wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuwa na halal tourism. Lakini nigusie na swala la cosmetics, masuala ya marembo haya, ziko nyingi sana ambazo zinatengenezwa na vitu ambavyo ingredients zake ni vitu ambavyo ni haramu. Na tunafahamu kwanza, moja katika sharti za ibada hasa swala ni tahara. Kwa wanawake wengi wanaswali, lakini saa nyingine wanaswali hawako tahara. Kwa sababu gani? Ya hizi cosmetics zimetengenezwa na vitu ambavyo vinamfanya ajinajisi yeye mwenyewe anapokuwa anajipamba. Yeye anajua anajipamba, lakini kumbe anajizidishia uchafu na anakwenda kuswali mbele ya Mwenyezi Mungu, inawezekana swala yake isikubaliwe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia hivi vitu na kuvichunguza kwa kina ili Muislamu aweze kufanya ibada zake sawa sawa. Halal food market ni soko ambalo linakuwa kwa kasi kubwa sana. Sema asilimia zaidi ya 31 ya industry yenyewe ipo katika halal food. Na hii ni kutokana na Waislamu kutafuta vyanzo vya halal, na biashara yake imefikia 3.2 trillion itakapofika mwaka 2030. Hii nadhani imezungumziwa na Sheikh Salim, siwezi kuirudia sana. Wazalishaji wakubwa wa halal products ni hizi nchi ambazo zinaonekana hapo mbele. Brazil ndio inaongoza kwa asilimia 10. Na Brazil inaongoza katika bidhaa za nyama, bidhaa za halali, nyama na vingine. Tunajua Brazil percentage ya Waislamu ni asilimia ngapi, lakini ndio inaongoza. Ikifuatiwa na India, USA, China, ndio nchi ambazo zinaongoza katika uzalishaji wa halali duniani. Katika nchi 10 bora ni nchi moja peke yake ya Kiislamu ambaye ni Turkey ndio imo, lakini nchi zote sio za Kiislamu. Hii inaonyesha kwamba tuko nyuma kiasi gani katika industry hii ambayo ni ya kwetu sisi na inatokana na mafundisho yetu ya Quran na Sunna, lakini tuko nyuma, sisi ni watumiaji. Na nchi ambazo zinaongoza katika utumiaji ni nchi za OIC zikiongozwa na Saudi Arabia, Malaysia, Emirates, Indonesia na Egypt. Ndio ambazo zinatumia sana. Ziko nyingi, lakini ndio nchi ambazo zinaongoza katika utumiaji wa halali, nazo ni nchi za Kiislamu. Kwa hiyo tunaona gap hapa katikati kwamba wazalishaji wengi, asilimia kubwa sio Waislamu, watumiaji ni sisi Waislamu. Sasa imefika wakati kuangalia vipi tunaweza kuiziba hii gap kwamba wazalishaji wakawa ni Waislamu wenyewe ambao ndio wenye sheria yao ya uhalali na ndio ambao wanaweza kufuatilia uhalali zaidi. Ndugu zangu, unapoona alama hiyo ya halal katika bidhaa, na ndugu zetu ambao wametualika hapa ni taasisi inajihusisha na masuala ya halal, hii ni dhamana kubwa sana. Nazungumza haya na Sheikh wa mkoa yuko hapa, nasikiliza. Hii ni dhamana kubwa sana, sio jambo la mchezo. Sio muhuri tu unapigwa pale kwamba hii ni halal certified ukaitumia, la, ni dhamana, ni dhima nzito kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii. Na kama tunaingia katika industry hii na kuwa na halal certified bodies, ni lazima tuwe makini sana. Hatuzungumzii muhuri, hatuzungumzii percentage inayopatikana, hatuzungumzii fedha, tunazungumzia ibada ya Muislamu, ale halali, avae halali, aishi halali. Hilo jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulitilie uzito. Na hii inatokana na aya katika sura Yunus aya 59, Mwenyezi Mungu anasema Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin, je, mnafahamu yale ambaye Mwenyezi Mungu amewateremshia katika riziki? Faja'altum minhu harama, nyinyi mkajalia katika vile ambavyo vimeteremshiwa baadhi yake mkasema hivi ni haram, wa halala, na baadhi mkasema hivi ni halali. Qul Allahu adhina lakum, hivi ni Mwenyezi Mungu ndio amewaruhusu Mseme hii ni halali na hii ni haram, au ni matamanio yenu ya nafsi zenu? Am ala Allahi taftarun, ama mnamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inaonyesha umuhimu kwamba anayesema hii ni halali ni Mwenyezi Mungu, anayesema hii ni haramu ni Mwenyezi Mungu. Wewe unapochukua jukumu la kusema mimi ni taasisi, chombo ambacho kitaweka nembo ya halali katika bidhaa, umechukua jukumu la Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, una sign on behalf ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii ni halali. Sasa hapa sio swala la mchezo, ni swala zito kweli kweli. Yaani umechukua dhamana ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, yeye ndo mharamishaji na mhalalishaji. Wewe unapoweka nembo yako katika bidhaa ukasema hii ni halali, ni lazima uwe na uhakika kwamba ni halali, kwa sababu pale unaweka kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio umuhimu wa mkutano wetu na muhimu wa kuwa na vyombo vya aina hii. Ndugu zangu, tunapozungumzia halal supply chain, tutaangalia halal management chain. Na hii ni muhimu kwa sababu tumeona ni jambo la muhimu sana kuwa na vyombo kama hivi, lakini vyombo kama hivi lazima kuwe kuna vyombo vingine ambavyo vinavidhibiti. Kwanza kabisa tuna stakeholders, tunafahamu maproducer, wazalishaji, hawa ni stakeholders, tutakuja kuzungumziwa na shekhe wangu Sheikh Qasim. Lakini chombo cha pili ni certification bodies, CB. Hawa ni wale ambao wana certified kwamba hii taasisi, kampuni hii, wazalishaji hawa bidhaa zao ni halali. Wanawapa cheti, wanagonga mihuri, wanaweka nembo kwenye bidhaa zile. Hii ni bodi. Lakini bodi hii haiwezi kuwepo bila kuwa na accreditation bodies, yani ile bodi ambayo ndio inawaruhusu wafanye kazi, bodi ya juu zaidi ambayo inaziangalia zile bodi ambazo zinataka kuingia kuwa ni certified bodies, inazichunguza, inazipima, inaangalia uwezo wao, watu walionao, halafu ndo wanaruhusu kwamba nyinyi mnaruhusiwa kuwa mna certified bidhaa kwamba ni halali. Lakini zote hizi zinaongozwa na Halal Standard Development. Lazima kuwe na standard ya kwamba hichi kitu ni halali na hichi kitu ni haramu. Taban hapa tuangalie katika Uislamu, hatuangalii madhehebu ya kifiqhi, Shafi amesemaje, Abu Hanifa amesemaje. Kuna zile standard ambazo zimekubalika kimataifa kwamba hizi ndio standards za kusema hichi kitu ni halali na hichi kitu ni haramu. Hazitoki kichwani tu, ni wanachuoni wamekaa, wameangalia, wamezalisha hukumu mbalimbali katika kila products kwamba uhalali wake uko hapa na uharamu wake uko hapa. Ikiingia hivi itakuwa halali, ikiingia hivi itakuwa haramu, na zimeandikwa. Katika Umoja wa Nchi za Kiislamu OIC kuna taasisi inaitwa SMIC. Hii ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya kuweka standards tu za halali na haramu katika vyakula, ambayo wewe huwezi kubuni ya kwako, unakwenda kuchukua zile, unaangalia, unazioanisha na katika nchi yako, ndio ambazo zinatawala swala zima la hizi taasisi ambazo zina nini, certified bodies ambazo tunaziita. Na kunakuwa kuna halal auditors, tuendelee mbele. Halal auditors ambao wanakuwa ni internal na external. Internal kwa maana ya kutoka kwenye taasisi mathalan hii ya inaitoa shahada, lakini external inaweza ikatumwa auditor kutoka nje katika watumiaji ambao wanatumia bidhaa zenu, wakaenda labda OIC, wakawasiliana na watu wa SMIC, wakawatuma nendeni Tanzania katika kampuni ya Tanzania muangalie, je, wanakidhi, wanafikia vile zile standard ambazo zimewekwa na OIC. Kwa hiyo nyinyi mna audit wenyewe ndani, lakini maudit wengine wanaweza kutoka nje. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa zinafikia vile viwango vya halali. Na ndugu zangu, tuna soko kubwa sana la nyama katika nchi za Mashariki ya Kati. Kama hivi tunasema zinatoka Brazil, kuku wengi wanatoka Brazil, ng'ombe, mbuzi. Hapa tuna soko kubwa sana, lakini kwa sababu tu ya kukosa bodies kama hizi tunakosa soko la kuuza nyama katika nchi za OIC, kwa sababu zinakuwa zina wasiwasi kwamba hizi nyama, hizi mbuzi, hawa ng'ombe, kuanzia wanavyofugwa kule, wamelishwa nini, afya zao zikoje, wamechinjwaje, madaktari gani wamewaangalia mpaka zinafika kwetu. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi. Wakishakuwa na wasiwasi hawanunui, zitaingia kwa njia ya wizi, na lakini kiutaratibu kabisa wanakuwa na wasiwasi. Lakini nchi kama Brazil wameshatembelea, wameziona, wanakuwa hawana, anakula huko wamefumba macho, kwa sababu anajua ile system chain nzima ya halali imefuatwa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na halal chain supply katika nchi yetu kwa ajili ya kutengeneza kukubalika na kuaminika katika masoko makubwa ambayo yanatuzunguka. Tukizungumzia halal supply chain, tunazungumzia ni ile network ambayo inahakikisha uhalali wa bidhaa yenyewe kutoka shambani mpaka kwa mlaji. Yaani mathalan bidhaa ya nyama ya kuku, halal supply chain sio tu inaangalia kwamba kuku amechinjwaje, anafugwa vipi, katika huyu mfugaji anamchanganya kuku na wanyama gani. Nadhani ana banda la kuku, pembeni ana banda la nguruwe. Tusema kuna uhusiano gani? Katika Uislamu kuna uhusiano, kuna maambukizi yanayojitokeza. Ni lazima kama anazalisha halal, hati ya uzalishaji wake wa halal iwe inajitegemea peke yake, isiwe na mchanganyiko wa aina chochote. Kwa hiyo tunaanzia kuanzia kule, analishwa chakula gani huyu kuku mpaka anafikia sehemu amechinjwa. Amechinjwaje? Baada ya kumchinja amesafirishwa vipi? Amewekwa vipi katika friji ya aina gani mpaka inafika kwa mlaji? Kukiwa kuna dosari katika halal supply chain, inaharibu uhalali wa lile jambo. Mathalan, kuku amechinjwa vizuri, alhamdulillah, amechinjwa na Muislamu kwa kila taratibu za Kiislamu, lakini amefungwa vizuri vile vile katika mfuko wa nylon, amesafirishwa vizuri, amefikishwa katika supermarket, amewekwa katika freezer zuri, lakini ile freezer limefanywa partition, hapa kuna nyama za kuku, pembeni kuna nyama za nguruwe. Unaweza kuweka muhuri wa halali katika kuku aina hii? Huwezi. Pamoja na kuwa taratibu zote zimefuatwa. Kwa nini? Kwa sababu supply chain ile haijafanya kazi. Leo Waislamu tunapoingia katika supermarket hatujali vitu kama hivyo. Unaingia unafungua friji, hapa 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 nguruwe, haramu hii. Sawa. Muuzaji anakuambia subiri mama, subiri. Umekwenda katika friji jingine, freezer jingine. Anakwenda na mikono yake ile anafungua la nguruwe, anatoa, sijui anafanya, anafunga, anakuja kutolea kuku wewe. Mchanganyiko. Hii sio bidhaa halali kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Halali ni lazima iwe halali kwa maana ya mzunguko mzima, kuanzia katika raw material iliyotumika kuja katika production, uzalishaji wake, taratibu wa kuzalisha kama ni kiwandani, kusio na mchanganyiko na vitu haramu, kuja katika packaging, mpaka unavyoipack ile bidhaa yako lazima ichunge misingi halali ya Kiislamu, mpaka unavyoisafirisha, sio container ile imebeba vitu vya haramu vingine vya halali ndani ya container moja, afu nasema hii ilichinjwa kihalali, ni hapana, haiwezekani. Kwa kazi ya ma-auditors ni kuangalia uhalali wa bidhaa kuanzia shambani mpaka inapofika kwa mlaji. Je, imefuata taratibu za kihalali? Sio kazi nyepesi, na ndio umuhimu wa kuwepo na bodi za aina hii. Na ndio maana nikasema ni dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unachukua jukumu la Mwenyezi Mungu kuhalalisha au kuharamisha. Kama hujajiridhisha, umekaa tu ofisini ukasema wagongee muhuri wale, bidhaa yao ni halali, hujafuata halal supply chain, utakuwa umebeba dhima na umewalisha Waislamu vitu vya haramu kwa sababu ya nini? Ya kutoelewa uzito wa majukumu ambayo unayo. Kwa hiyo sio kazi nyepesi, ni kazi nzito, inahitaji watu wenye weledi, wasomi wa dini, wasomi wa masuala mengine ya masuala ya quality assurance, wasomi wa masuala ya maradhi katika wanyama na vitu vinginevyo. Wote wanahusika wapatikane katika taasisi hizi kuhakikisha kwamba Muislamu anakula kitu ambacho ni halalan. Nafasi ya pili, tayyiban, kimekidhi vigezo vyote vya afya. Sasa hii ndio halal supply chain. Mpaka inafika kwa mlaji wa mwisho tayari anakuwa anakula kitu ambacho ni halal. Siku hizi ndugu zangu, kuna vitu vingi vimejitokeza. Na hapa watu wanaotoa fatwa tunatakiwa tuwe makini sana. Nimesikiza fatwa nyingi sana Sheikh Walid katika social media. Vijana wengi wanatoa fatwa. Sasa nauliza, labda mimi nimekwenda katika nchi ya Ulaya. Sasa kule hawako Waislamu, nifanyeje? Naambia wewe kula tu bwana, wale ni ahlul kitab. Sawa eh? Kweli ahlul kitab, naambiwa tule chakula chao. Usiulize ulize sana. Sasa msema nataka ale kitu ragadan, kwa kustarehe, kwa kutokuwa na wasiwasi. Ukisema usiulize imechinjwa, wewe umechukulia uhalali katika kuchinja peke yake. Uhalali wa bidhaa hautokani na kuchinja peke yake. Je, ile nyama ilivyotoka kule ilichanganywa na nyama nyingine, iliingia katika freezer gani, imepikiwa katika vyombo gani? Hoteli hiyo moja inapika nguruwe, inapika kuku. Vyombo gani vinavyotumika? Ukisema wewe kula tu usiulize, maana yake umemfanyia Muislamu kwamba aache vitu vyote, sio sahihi. Hizo fatwa sio sahihi. Fatwa inatakiwa iangalie, je, ule ina nembo ya halali? Kama ina nembo ya halali kula, kwa sababu sio kuchinja tu. Kuna vitu vinavyohusiana na uhalali ambavyo havihusiani na kuchinja, vinahusiana na vitu vingine. Leo kuna uhaba mkubwa sana wa mayai.
Na uzalishaji mkubwa sana wa vitu vinavyotegemea mayai duniani. Wamekuja watu wa kibiolojia wametengeneza mayai yanayotokana na damu. Kuna protini ziko katika damu ambazo zinazalishwa zinatengeneza mayai, mayai kabisa haya. Sasa baada ya kununua mayai wanauza protini zile za damu. Unachukua unakwenda kupika kama mayai nyumbani. Wameweka, wanacheza katika makopo. Uislamu unasemaje? Damu ya aina yote ni haramu kula. Wewe unaingia hotelini unaagiza keki bila kuangalia ingredients za keki ile, kumbe haijatoka na mayai, imetokana na protini ya damu inayotengeneza mayai. Unakula haramu sio kwa kutojua, lakini kutosoma na kutoangalia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinamfanya Muislamu leo awe na tahadhari kubwa katika vile anavyovitumia na anavyovila, hususan vinavyotoka nje, kwa sababu vingi vimetengenezwa katika misingi kama hiyo. Kwa hiyo ni halal supply chain. Niende haraka haraka. Kuna maeneo muhimu katika halal supply chain ambayo yanatakiwa tuyaangalie vile vile, ni swala zima la traceability and transparency. Yani jinsi gani unaweza ukatrack uhalali wa bidhaa unayoitumia kutoka mwanzo shambani mpaka ulivyokuja kwako kuitumia, unaweza ukaitrack vipi? Hili swala linahitaji ubunifu. Na sasa hivi alhamdulillah teknolojia imekuwa, nadhani baadhi yake amegusia Sheikh Salum alipokuwa akizungumza, kitu kama blockchain ni teknolojia ambayo inamwezesha wewe kama ni kampuni kubwa ambayo unaagiza vitu vya halali kutrace bidhaa za halali kutoka shambani mpaka zinakufikia wewe, zimepita katika hatua ngapi na zile zimepita katika maeneo yote ambayo ni halali. Blockchain ipo, tunaweza tukatumia teknolojia aina hiyo. Lakini nyingine ameizungumza ndugu yangu Salum, barcode, kuweka barcode pale ambayo unakwenda tu una scan na simu yako inaonyesha hii bidhaa kama ni kuku, kama sio ni nini, imetoka kuanzia shamba fulani, imesafirishwa na gari ambalo ni halal transport, imekwenda katika warehouse, katika ghala ambayo ni halal warehouse, imekwenda sio katika hoteli ambayo supermarket ambayo ni kitengo cha halal supermarket, mpaka inakufikia wewe. Mtiririko wote huu umepita katika njia za halali. Kwa hiyo unaitumia ukiwa huna wasiwasi wa aina yote, lakini ile yote imewekwa katika nini? Katika barcode ya bidhaa unayoitumia. Na hii ndio kazi ya vyombo hivi ambavyo vinatoa certification, kuweka ubunifu wa aina hii ili kumfanya mteja anenunue ile bidhaa awe na uhakika kwamba hii bidhaa aliyonunua imepita na imekidhi vigezo halali. Lakini ethical practices, yani zile practices za kimaadili. Sababu sisi tunapozungumzia uhalali katika Uislamu hatuzungumzii uchinjaji tu, chakula tu, tunazungumzia ibada, tunazungumzia dini. Watu wanaofanya shughuli katika industry hii hata maadili yao yanatakiwa yawe ya Kiislamu. Inawezekana anayefanya kazi sio Muislamu, lakini lazima maadili yawe ya Kiislamu. Ukienda katika halal industry yote lazima wakute wale wanaofanya kazi pale wanauelewa Uislamu, wanaufahamu Uislamu na wanaelewa miiko ya Kiislamu. Kuta mtu anavuta sigara katika halal industry, mimi kama mtu ambaye anataka kufanya biashara na sifanyi biashara na wewe. Wanawake wanatembea uchi kwenye kampuni yako. Sasa hii halali bwana, sifanyi biashara na wewe. Kwa sababu gani? Wewe umechukulia halali ni kuchinja tu, na halali ni ile ethical yote. Pamoja kuna masuala mengine makubwa zaidi, uaminifu katika biashara, kusema ukweli, kutunga muda na vitu vinginevyo, lakini kuna vitu ambavyo vinaathiri uhalali wa bidhaa kutokana na matendo ambayo mtu anayafanya. Ukiingia katika sehemu ambayo ni halali, lazima kuanzia juu mpaka chini ile brandi halali ionekane, sio katika bidhaa tu, mpaka katika watu wanaofanya kazi pale. Ile brandi ionekane kwamba hii ni brandi halali, ukaribisho na kila kitu kilichomo mule ndani. Umekaa reception unasikiliza Qur'ani na shid, sawa, sio unasikiliza sijui bongo flavor. Yaani kila kitu lazima kibebe halal brand, kwa maana ya kuonyesha kwamba hili jambo ni halali kuanzia unapoingia mpaka unapotoka katika eneo lile. Lakini kuna global collaboration, yani ushirikiano wa kimataifa ni jambo muhimu. Huwezi kuwa na halal standards au industry halafu usishirikiane na nchi zingine. Kwa kuanzia tunaweza tukua sisi East Africa tukawa tuna ushirikiano kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, tukatoka pale tukaingia kwenye OIC. Na hapa ndugu zangu ndo tugusie kidogo swala la OIC ambalo ndio soko kubwa la bidhaa za halali. Tanzania ilipotaka kujiunga na OIC kulikuwa kuna maneno mengi sana. Wanaingiza udini, sio wanaleta nini, sisi nchi ya kisekula, sio watu hawakuangalia hivyo vitu. Yaani OIC hawatakuja hapa kufanya wewe Muislamu. Watu wanaangalia masoko. Tutauzaje bidhaa zetu? Kuna nchi ambazo Waislamu ni minority kama Mozambique. Chache sana Waislamu. Lakini ni members katika OIC. Wale wanapokwenda kuzungumza wanazungumza kama member country.
katika jumuiya ile. Wanapokwenda kuchukua tenda za biashara, makampuni na nini, wanakwenda kama member, wanapata yani wanapewa privilege. Lakini unapokwenda wewe ambaye sio mwanachama utasikilizwa kweli, lakini sio kwa kiwango kile ambacho anasikilizwa mwanachama. Kwa hiyo kujiunga na OIC haina uhusiano na masuala ya dini na mahusiano na masuala ya business. Zile ni nchi zimejikusanya na soko kubwa duniani leo, nchi kubwa zinapeleka bidhaa kule. Kwa nini sisi kama Tanzania tusiangalie hili swala kwa mara nyingine tena, tukatengeneza soko kubwa OIC ambalo linaweza likapokea bidhaa zetu ambazo ni halal products na Watanzania wakapata faida? Ni masuala ya kuyafikiria katika misingi hiyo, sio misingi ya miembamba ya kidini. Challenge, changamoto ambazo zinakabiliana na halal supply chain, kwanza ni lack of awareness. Hili limezungumzwa na waliotangulia. Mwamko mdogo sana. Ni Waislamu wangapi ambao wakiingia sehemu wanauliza hapa ni halali au ni haramu? Sisi tunaingia tunakula, unaingia hotelini, leta pilau, leta biriani. Sawa. Of course hutaki uulize ulize sana, sawa eh? Lakini ile awareness kwamba hii sehemu niliyoingia ina uhalali kiasi gani, ina usafi kiasi gani. Tumesema halali ni halali na usafi, ina usafi kiasi gani? Ni masuala ya kuuliza. Hii bidhaa ninayoitumia imekusanya vitu gani ndani? Tunapokuwa na awareness, tukawa ni wachunguzi wa vitu kama hivyo, ndio tunatengeneza, tunakuza soko la halali. Lakini tukiwa ni watumiaji tu bila kujali halali na haramu, soko ile haliwezi kukua hata siku moja. Halali ipo katika maeneo mengi sana, lakini awareness haipo. Kama nilivyozungumzia masuala ya vipodozi, nani anachunguza vipodozi vya kina mama, hichi kimeingia nini ndani yake? Nani anachunguza masuala ya madawa? Tunameza tu madawa, hatuchunguzi tu kama hivyo. Nani anachunguza katika, yani tumekuwa ni watu wa hatuna awareness, tunahisi kwamba tunaishi katika jamii ambayo hatuwezi kuishi Kiislamu. Sio kweli, tunaweza tukiamua kwa kutengeneza awareness ya kuelewa kwamba halali na haramu ikoje katika Uislamu. Mwaka jana sio nilikuwa natembea na mgeni mmoja ametoka nchi za Mashariki ya Kati. Ndio mara ya kwanza nikasikia kwamba kuna saluni za halali. Sikuwa najua. Mimi kila siku naingia saluni, nanyolewa, napunguzwa nywele, natoka. Nimemuingiza kwenye saluni, nimetafuta saluni nzuri kabisa safi. Waliokaa pale kina dada wamekaa na vitambaa vyao. Mteja akiingia wanamvalisha kitambaa kile, wanamtayarisha, sio wanyoaji, alafu anakwenda pembeni, anakuja sasa kinyozi ananyoa. Hey, bwana akashtuka. Naona akaniambia, wana Shamsi, vipi hapa? Hii umenileta saluni ya Kiislamu hii? Unaona? Kwa hiyo sikuwa na hiyo aware kwamba kuna saluni ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Haramu inafanyika pale. Sasa huyo ni kufungwa tu kitambaa. Fikiria saluni zetu sasa hivi. Ukishanyolewa unakwenda wapi? Unaingizwa chumbani kule. Unapigwa scrub, sijui unapigwa nini, unakandwa kandwa kichwa, unakandwa kandwa kwenye mabega. Haina uhusiano na nywele zako. Alafu ni mwanamke alivyovaa anajijua yeye mwenyewe. Alafu unatoka kama Muislamu, unahisi kwamba nimenyolewa, nipo katika nchi ambayo haifuati dini. Sio kweli. Umechagua mwenyewe kwenda katika haramu. Shetani amekuvutia kama alivyomvutia Adam alayhi salam. Kwa hiyo mpaka katika kinyozi, mpaka katika masuala ya nguo zilizozungumzwa hapo, yote halali na haramu ipo ndugu zangu. Tukiwa na awareness hiyo, nashukuru mwenyekiti wa JUAKITA amesema wako tayari kusoma, kujifunza. Lakini kuna umuhimu mkubwa Shekhe wa mkoa kuwa na semina za aina hii, maimamu wakaweza kuelimishwa, katika hutuba za Ijumaa, mawaidha yetu, yani kuna vitu vingi muhimu. Sisi tunazungumzia, tunabishana katika vitu ambavyo havina umuhimu wote katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mwandamo wa mwezi umeandama juzi, umeandama leo, umeandama, itatusaidia nini? Hii ni ikhtilafu zinafahamika. Lakini watu wanakula haramu, wanaishi kwenye haramu, wanakunywa haramu, wamezungukwa na haramu, hakuna mtu anazungumza. Hizi ndio issues ambazo tunatakiwa tuzizungumze. Uchumi utakuwaje wa halali katika nchi yetu? Ni masuala ambayo inabidi tuyazungumze kwa kina sana. Upungufu wa kuwa na mfanano katika hizi standards, na ni jambo ambalo ni katika changamoto, lakini inawezekana kwa kujiunga pamoja na kushirikiana na nchi nyingine. Lakini uhaba wa infrastructure, miundombinu pamoja na logistics ni swala ambalo vile vile ni tatizo. Unaposafirisha bidhaa zako za halali, hakuna transportation ambayo imekuwa certified halal. Ukienda kwenye kampuni ya usafirishaji ya malori ya nini au ya makontena au ya beba mafriji, ukaambia mimi nataka nisafirishe vitu vyangu, atakwambia sisi tunasafirisha kila kitu. Hapa tunasafirisha nyama za nguruwe, tunasafirisha nyama za ng'ombe, tutakusafishia tu na nini na vitu kama hivyo, alafu tutakusafishia nyama zako. Hakuna transportation halali kwamba hii haisafirishi vitu haramu. Kazi yake ni kusafirisha vilivyokuwa ni halali tu. Hatuna warehouse ambazo peke yake zinaweka vitu ambavyo ni halali. Kwa hiyo hii ni mapungufu yanayopatikana katika halal supply chain. Lakini hatuna wataalamu. Wataalamu katika masuala ya kisheria alhamdulillah tunao mashehe, lakini wataalamu katika upande wa quality, Tunapokuwa tunazungumzia zile standard za kimataifa, ma ISO standard labda katika masuala ya quality na nini, wataalamu wa aina hii katika fani hii bado na hisi sio wengi sana. Lakini nyingine ni trust issues, masuala ya kuaminiana. Kuna watu wengine wanahisi kuweka nembo ya halali, hii ni bidhaa ya Waislamu, kwa hiyo hainihusu mimi. Sio kweli. Halal maana yake sasa hivi, na ndio maana nchi nyingi za Ulaya zimekuwa ziko mbele zaidi kuliko hata nchi za Kiislamu katika masuala ya halal industry, ni kwa sababu wanajua kwamba hii halal sio tu katika uchinjaji, lakini wanajua mpaka katika hygiene. Na utakuta zile halal industry zimetengeneza ushirikiano na watu ambao na taasisi zingine ambazo ni taasisi za kutunza mazingira. Kwa sababu gani? Wanafanya kazi pamoja. Taasisi ambazo zinakuwa ni huruma kwa wanyama wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni industry ambayo imekusanya sio tu masuala ya uchinjaji, lakini imekusanya masuala yote ya usafi na standard ambazo zinakubalika kimataifa. Way forward ya kwanza ni ku create awareness. Tumeshaizungumzia kwa jamii yetu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba wanapotumia bidhaa halali kwanza ni nzuri kwa afya zao, kwa sababu hii imefanyika kihalali. Lakini ya pili, kutengeneza awareness ni kitu muhimu sana kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili mtu anapotumia bidhaa asifikiri kwamba sasa mimi nimeshasilimu, nimekuwa Muislamu bwana, nakula bidhaa za Kiislamu. La, unakula bidhaa safi. Kama wewe masuala ya uhalali wa dini umeachana nayo, lakini angalia imetengenezwa vipi, mazingira yaliyotengenezewa na nini, ni safi. Kwa hiyo kutengeneza awareness hii ili bidhaa hizi na soko hili liweze kupanuka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini la pili, kuziwezesha hizi taasisi za ambazo zinatoa zina certified, zinatoa halal certification, ziwezeshe kwa maana ya swala za training, kurahisishiwa usajili wake, kuweza kupata misaada ya kifedha, financing isiyo ya haramu. Yani financing inatakiwa, benki ziko hapa, financing za halali, ili ile supply chain iweze kutimia. Lakini kingine, kuwepo na ushirikiano na innovation, kama tulivyozungumzia innovation katika masuala ya blockchain, katika masuala ya barcode na katika masuala mengine ambayo vijana wanayafahamu, wanaweza kutengeneza applications ambazo zinaweza zikafanya utrace swala lile la halali. Yote hii ni katika ubunifu ambao unatakiwa uwepo. Lakini jingine ni traceability and quality, kuangalia jinsi gani unaweza ukatrace na kuangalia ufanisi wa bidhaa yenyewe. Jazakumullahu khair, nashukuru kwa muda ambao nimepewa. Nadhani nimemaliza kabla ya muda. Sheikh hajanisimamia na kunitisha physically. Nashukuru sana.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.